الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa Shawwal mwaka 1442، biidhnillahi ta'ala tutaanza kusoma risala الدعاء الذي لا يرد لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Na kwa maudhu ya risala hii fupi ambayo ina faida kubwa sana ndani yake, isije ikafahamika kuwa maana yake hapa ndani kuna dua zimeandikwa, ukiziomba hizo dua hazirudishwi. Wala sio malengo ya maudhu hii. Malengo yake ni kueleza masharti na adabu za dua kama zilivyokuja katika Qur'ani na Sunna. Adabu hizi na masharti haya Muislamu akifungamana nayo biidhnillah, kile anachokiomba kuna nafasi kubwa sana kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana Allah hamregeshi mja ambaye dua yake imetimiza yale masharti aliyomwekea kuyaweka katika dua kama ile. Sababu naeleza hivyo kwa sababu kuna baadhi ya vitabu mtaviona vimeandikwa maudhu ad-du'a al-mustajab, ama hivi hivi ad-du'a alladhi la yuraddu, kisha ndani kukajazwa dua, pengine labda zimethubutu zile dua, lakini kusema kuwa hii dua hairudishwi kukata, hilo ni jambo ambalo huwezi kufanya hivyo. Na Sheikh Al-Fauzan akakataza sana maudhu kama hizi katika vile vitabu ambavyo ndani yake vimechorwa dua au vimeandikwa dua, kuwa sio sawa kusema kuwa hizi dua ukiziomba hazirudishwi. Allahu a'lam. Lakini tusema kuwa haya masharti vidhibiti hivi ambavyo viko hapa, mtu ikiwa atavitekeleza biidhnillahi ta'ala, dua yake itakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وخاتم المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فإن الله أمر عباده بالدعاء ووعدهم بالإجابة في آي كثيرة من كتابه سبحانه وتعالى. Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha waja wake kumwomba, kisha akawaahidi kuwa atawaitikia maombi yao katika aya nyingi sana katika kitabu chake. Qala Allahu azza wa jalla: wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, na Mola wenu mlezi akawaambia na kuwaamrisha kusema niombeni nitawaitikia. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin, wale wanaofanya kiburi kuniomba mimi. Hapa akaita jambo la dua kwa nini? Ni ibada. Hawa wataingia motoni wakiwa wadhalilifu, bali akawakamia kwa adhabu wale wasiomuomba, sababu asiyemuomba Allah ni mustakbir, ni mtu ana kibri, ajiona kuwa ametosheleka, na hali ya kuwa kile alichonacho katika neema yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama bikum min ni'matin famin Allah. Kwa mwanadamu daima yeye ni mhitaji kwa Allah. Ya ayuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah, enyi watu Nyinyi ni mafakiri wahitaji kwa Allah wakati wowote, uwe tajiri Allah amekufungulia katika dunia, uwe maskini, uwe kiongozi, uwe raia, kila mmoja amhitaji Allah subhanahu wa ta'ala. Antumul fuqara'u ila Allah. وقال عز وجل إن ربي لسميع الدعاء. Ibrahim alipokuwa akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala akasema, hakika Mola wangu mlezi ni mwingi wa kusikia maombi ya waja wake. وقال سبحانه وتعالى وإذا سألك عبادي عني فإني قريب, wakikuuliza waja wangu juu yangu mimi, waambie mimi niko karibu. Na hapa tizama moja kwa moja kajibu fa inni qarib, mimi ni karibu na wao, bimaana akusikia akuona unapomwomba. Ujibu da'wata ad-da'i idha da'an, huitikia maombi ya yule mwenye kuomba anaponiomba. Falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. وقال عز وجل ادعوا ربكم تضرعا وخفيا, muombeni Mola wenu kwa unyenyekevu na kwa siri. Tuseme kwa mfano katika hii aya tayari hapa tumetajiwa adabu katika adabu za nini? Za dua. Hatukuamrishwa katika dini yetu kuomba kwa kelele kama vile wanaofanya manasara. Manasara wakiomba maombi yao yale usiku, wewe watu waweza wasilale, wewe kelele kelele. Lakini sisi tuambiwa muombeni Mola wenu kwa unyenyekevu na kwa siri. Tizama Zakaria, idh nada rabbahu nidaan khafiya, sababu hapa ni akhlas lillah, kuna ikhlas zaidi kwa Allah, isipokuwa zile sehemu ambazo imepokelewa kuwa yajuzu mtu kuomba kwa sauti na wenzake wakaitikia, lakini asl katika dua ni kuwa yaomba kwa nini? Kwa siri. Innahu la yuhibbu almu'tadin, hakika yeye hawapendi warukao mipaka. Kwa kuna watu huruka mipaka katika dua, kuna watu waruka mipaka katika dua, ni i'tida fi dua. Kama mtu kuomba jambo ambalo hajua wazi hawezi kulipata. Kwa mfano mtu aombe ufalme kama wa Suleiman. Wakati Suleiman aliomba akasema, rabbi ighfirli wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Ili jambo ukiliomba itakuwa ni i'tida fi dua. Ama mtu aombe awe mtume leo, ya Rabbi nifanye na mimi niwe mtume, itakuwa sawa hivyo? Hadha min al-i'tida fi dua. Fahamu. Kadhalika salaf waliingiza katika al-i'tida fi dua mtu kuomba kwa kusherehesha ile dua, kama kwa mfano Allahumma inni a'udhu bika minan nar wa min salasilin nar wa min kadha fi nar wa min kadha, kaanza kutaja zile adhabu sasa ndani ya moto wa janna. Ukiepushwa na moto yatosheleza, utaepushwa na yote yaliyoko chini yake, yatosheleza. Na huu mfano wake ni leo, Allahumma taqabbal minna salatana wa qiyamana wa ruku'ana wa kadha wa sujudana. Kama sherehesha swala, haisherehesha ile swala na sujudu na rukuu na i'tidal. Hii pia ni katika al-i'tidal fi dua, sababu ukisema Allahumma taqabbal minna salatana, khalas, ikikubaliwa swala imekubaliwa rukuu na sujudu na kila kitu kilicho ndani yake. Innahu la yuhibbu al-mu'tadin. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, wala msifanye uharibifu katika ardhi, katika nchi baada ya kuwa imekwisha tengenezwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wad'uuhu khawfan wa tam'a, na muombeni kwa kuogopa na kwa kutumai. Hizi pia ni katika adabu hizi. Unaona, unapomwomba Allah umuombe kwa hofu na matarajio. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, hakika rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala iko karibu na wanaofanya mema. Wal ayat fi hadha al maana kathiratun, aya zilizokuja katika kueleza maana hii ni nyingi.
قال وقد رغب الله عز وجل عباده بالدعاء وحثهم عليه مع غناه عنهم وعن دعائهم. Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake amewahimiza sana waja wake kumuomba, pamoja na kuwa Allah ni mkwasi, hatuhitaji sisi, kadhalika hahitaji dua zetu sisi kumuomba yeye, hana haja. Umuombe usimuombe, Allah hana haja na wewe. Ikiwa utamuomba, ikiwa hutomuomba, Allah subhanahu wa ta'ala humzidishi wala humpunguzi chochote. Lakini akahimiza watu wamuombe kwa rehma zake subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake. Kama qala azza wa jalla fi alhadith alqudsi, ya ibadi innakum lan tablughu dhurri fatadurruni wa lan tablughu naf'i fatanfa'uni, enyi waja wangu, hakika nyinyi hamwezi kufikiria kunidhuru mimi mkanidhuru, hamwezi, wala hamwezi kufikia kunufaisha mimi mkanufaisha. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada dhalika fi mulki shay'a. Subhanallah. Enyi waja wangu, lau kama wa mwanzo wenu Adam mpaka wa mwisho wenu, yule atakayezaliwa wa mwisho kabisa kabla ya qiyam saa, wangelikuwa watu wote hawa nyoyo zao ni kama mmoja katika wacha Mungu kabisa miongoni mwenu, ambaye nani? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani watu wote wangelikuwa kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hilo lisingezidisha katika ufalme wangu chochote, haizidishi chochote katika ufalme wangu. Na hii ni kuonyesha ukamilifu wa ukwasi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hana haja na ibada za waja wake. Sasa mtu ukimfanyia kibri Mola wako eti hutaki kuswali wewe, wakati kuna malaika wamsujudia Allah kutoka waumbwe mpaka kiyama kisimame, watamsujudia Allah, hawachoki, hawachoki kabisa, la yafturun. Na wako katika malaika ambao kazi yao wao ni kumsabih Allah subhanahu wa ta'ala, wa inna lanahnu almusabbihun, wao wamsabih Allah tu, hawasimami, hawachoki. Allah hana haja na hao malaika wanaomwabudu Allah. Allah pia hana haja na ibada zao. Si kuwa eti ana haja na ibada zao, la, haizidishi chochote katika ufalme wake subhanahu wa ta'ala. Kwa hikma zake akawaumba wale malaika. Qala ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin ma naqasa dhalika min mulki shay'a. Upande wa pili pia, upande wa pili, lau kama sema Allah, enyi waja wangu, lau kama wa mwanzo wenu mpaka wa mwisho wenu, kwenye watu na majini, angelikuwa nyote mungelikuwa katika nyoyo zenu ni ovu kwa yule muovu katika nyinyi, yani Iblis. Iblis ndio muovu katika viumbe, katika majini na watu, yeye ndio majini na watu, yeye ndio muovu kabisa. Watu wote wangelikuwa mfano wa Iblis, hilo lisingepunguza chochote katika ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala, bali madhara yake yangewarejelea wenyewe. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin fasaluni fa'ataitu kulla insanin mas'alatahu, enyi watu au enyi waja wangu, lau kama wa mwanzo wenu mpaka wa mwisho wenu, majini kwa watu, wangesimama katika uwanja mmoja wote, kisha kila mmoja akaniomba anachokitaka yeye. Unajua kila mmoja na mahitaji yake. Akaambiwa omba unachokitaka wewe, kila unachokipenda wewe omba. Kila mmoja akaomba. Wengine wana maombi ya vituko vituko, mimi nitaka hivi, mimi nitaka hivi, mimi nitaka hivi, mimi nitaka hivi, mimi nitaka kile, mimi nitaka kile. Omba unachokitaka. Kisha Allah akampa kila mmoja Kile anachokitaka. Wewe wataka nini? Mali, shika. Wewe wataka nini? Sijui hivi, shika. Na wewe wataka nini? Mtoto, shika. Wewe chukua. Mimi nataka ardhi, sijui vipi, chukua. Nyumba, haya, magari, kila mtu apewe kile anachokitaka. Omba tena unavyotaka, kisha ampe kila mmoja. Allah asema katika hii hadith qudsi, ma naqasa dhalika mimma indi illa kama yanqusu almikhyatu idha udkhila albahr, haipunguzi chochote katika ufalme wangu isipokuwa ni kama mfano wa sindano ukiitia kwenye bahari ukaitoa, itatokana nini? Haitoki na chochote. Wacha sindano, nenda na boza ukabebe maji lori nzima uondoke nayo baharini, umpunguza nini wewe? Hujapunguza chochote. Hapa imaanishi kuwa mntoa kitu, hapa yuko kuonyesha mfano kuwa sindano ukiitia kwenye maji ukaitoa yatoka nini? Wacha kwenye bahari, kwenye ndoo ya maji tia sindano, toa 10 sindano zako, nenda kaeke utoe, hakuna kitu yapunguza. Huo ndio ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala hana haja na sisi, sisi ndio tumuhitaji Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa huwa azza wa jalla ma'a dhalika yuhibbu min ibadihi an yas'aluhu, pamoja na ukwasi wake Allah apenda kwa waja wake wamuombe. Na hili ukilifahamu la kupa utulivu wa moyo kuwa dua yako na usiwe na shaka shaka, wajaribu itakubaliwa ama ikubaliwa, washanjaribu kuomba. Allah yuwakupendelea wewe umuombe, apenda ili jambo kwako wewe ili akupe. Bal kullama azumat inayatu al-abdi bid-du'ai azuma hadhuhu wa nasibuhu min mahabbati Allah azza wa jalla lahu. Kila wewe ukikithirisha zaidi kumuomba Allah, wewe wazidi kupendwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala kuliko mwingine. Bimaana kila ukimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akupenda zaidi kila ukimuomba. Hata qala an-nabiy sallam laysa shay'un akrama 'ala Allah ta'ala min ad-du'a, hakuna kitu kitukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada kama dua. Waqala innahu man lam yas'al Allah yaghdab alayhi, asiyemuomba Allah subhanahu wa ta'ala Allah humkasirikia mja yule asipomuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu, kama mshairi anavyosema, wa bunayya adama hina yus'alu yaghdabu. Allah subhanahu wa ta'ala hughadhibika kwa mja akiwacha kumuomba. Ama mwanadamu ukimuomba ndio akasirika, ana mpungufu. Ukienda siku ya kwanza, ukienda siku ya pili, mwisho ukasirika. Ah bwana, binadamu anaumbwa hivyo. Wa kana al-insanu qatura, anaumbwa hivyo asli yake. Wa uhdhirat al-anfus ashuh, wachache sana ambao waweza kupigana nafsi zao wakatoa, lakini asli ya mwanadamu ameumbwa ni bakhili, hapendi kutoa. Mpaka sasa ile dini yake ndio yampeleka yeye katika nini? Katika kutoa. Na ndio maana ukaona hawa mulhidun ambao itikadi zao chafu kuwa hawaamini kama wanavyodai uwepo wa muumba, wadai hivyo, waishi katika maisha ya watu wenye roho chafu sana. Mtu hajali jirani, hajali nini. Mwaka 1977, 1977, nasoma kuna kitabu cha zungumzia kuhusu masala ya ilhad na namna inavyoathiri vibaya watu. New York taa zilizima usiku mmoja. Zile taa kuzima ule usiku mpaka asubuhi, kuna maduka mengi yaliporwa kila kitu, na miongoni waliokuwa wakipora polisi ndani ya Marekani. Yani wale jamaa waishi kila mtu anandaa na mwenzake. Nyinyi nafikiri mliona uchaguzi wao juzi, kila mtu aenda kununua bunduki. Kwa nini? Kwa sababu nafsi zao ile dhamira ya kuwa kuna aliyeniumba kesho atanihesabu mimi nikimdhulumu mwenzangu, kesho kuna kiyama, hakuna.
Ye ajiona ni yeye, kwa hivyo mwenye nguvu ndiye atakayemla yule dhaifu. Kwa kila mmoja atafuta njia yeye amle mwenzake, waishi hivyo. Mwanadamu yuko hivyo. Ikiwa dini haimuongozi, wallahi alazim, ule uharibifu atakaoleta ni mkubwa mno. Na ndiyo leo hizo nchi nyinyi mnazozinyoshia vidole, naendelea ile nchi, naendelea ile nchi, lazima iendelee. Watu wana roho chafu. Nyinyi mwaona serikali zenu hizi za huku Afrika, labda kwa ibwa, kwa fanywa nini, watu wankaa tu, endelea na maisha, endelea tu, alhamdulillah. Watu enda, kuna Mungu kesho, utasikia sema maneno kama Mungu yuko atatulipia bana. Umeona? Kule siyesema hakuna Mungu wanavodai. Hebu serikali jaribu kujepa, mtaona kama kuna watu pale, yani watalichukulia lile jambo kwa hakuna usalama kabisa. Huku kwetu tuishi kwenye neema, alhamdulillah. Watu watambua, hata kama mtu si Muislamu kwa mfano, ile fitra Allah aliyemuumba ajua kuna yule aliyemuumba. Kule wamekwenda katika fikra potofu hii ya kumkanusha muumba, alafu mtu ana kazi nyingi mpaka hawezi kukaa chini akafikiria, lakini mbona hizi mbingu, mbona ardhi, mbona mimi, nenda wapi, natoka wapi? Hiyo pia hawezi kufikiria. Lakini huku mtu yuko mashambani, mara nkae viangalia mbingu hivi, hizi nguja bure. Alafu mimi nilikujaje hapa? Maskini hana kazi nyingi. Huja wakati akakaa chini akafikiria kidogo, akarudi nyuma. Almuhimu, binadamu ni dini ndio inayomuongoza katika kuwa mtu wa kheri, la si dini. Basi wallahi wanadamu wasiposhikamana na maamrisho na makatazo aliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala kujiepusha nayo, aweza kuwa kitu kibaya sana. Yani waishi na watu waitakidi kuwa yeye pia ni mnyama kama vile simba na nani, lakini mnyama mwerevu. Kwa hivyo utamwona ana mambo mambo ya kisimba simba, ya kifisi fisi, ya kichuichu, kwa sababu yeye takidi yeye ni mnyama, hakuna aliyemuumba, yantokea tu hivi hivi. Farabbul alamin subhanahu wa ta'ala, farabbul alamin subhanahu wa ta'ala yuhibbu as-sa'ilin. Allah yuwapenda wenye kuomba, wale wenye kumwomba wapenda. ووعدهم بأن يجيب دعاءهم وأن يحقق رجاءهم وأن يعطيهم سؤلهم إذا توفر في دعائهم الشروط الشرعية. Na Allah subhanahu wa ta'ala awapenda wenye kumwomba, na amewaahidi kuwa atawaitikia dua zao na atawahakikishia yale wanayotarajia kwake, atawapa maombi yao, lakini ile dua iwe imepatikana ndani yake yale masharti aliyoyaweka, masharti ya kisheria. Wantafatil mawani', na vizuizi vikaondoka. Faqad dallat nususun adidatun fi kitabillahi wa sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam anna ad-du'a al-mustajaba lahu dawabit yanbaghi lid-da'i an yahrisa 'alayha 'inda du'aihi. وكذلك هناك موانع عليه أن يحذر منها لئلا يرد دعاؤه. Asema kuna dalili au Qur'an au nusus za Qur'an na Sunna nyingi zatuelekeza kuwa hii dua yenye kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala ina vidhibiti, ina masharti. Yatakikana yule anayeomba afanye bidii sana wakati anapoomba yale masharti ayatekeleze. Kadhalika kuna vizuizi vinavyozuia dua ya mtu kukubaliwa. Yampasa Muislamu atahadhari sana na hivi vizuizi ili dua yake isije ikarudishwa. Kisha akasema waqad jamaa al-allamah al-imam Ibn Qayyim rahimahullah khulasatan badi'atan hawat khayran 'aziman بين فيها رحمه الله تعالى أهم ما ينبغي أن يعتني به الداعون في دعائهم الله سبحانه وتعالى. ثم ختم كلامه بعد سرده لهذه الضوابط في الدعاء بقوله فإن هذا الدعاء لا يكاد يرد أبدا. Kiufupi ni kama tuambie Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah hapa Kwa hii risala ameijengea maneno ya Ibn Qayyim rahimahullah, na maneno haya ameyatoa katika kitabu kinachojulikana kama Al-Jawabul Kafi ama Ad-Da wa-Dawa, kitabu kizuri sana. Sheikh Abdul Fadhl hafidhahullah jazakallahu khairan, sasa hivi akisomesha, fikiri matupiwa durusu, anaweza asikilize afaidike. Na kitabu amekisomesha Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah, iko kamili, nafikiri alimaliza kusomesha mwanzo mpaka mwisho. Kitabu kizuri sana sana, muhimu sana katika asri hii mtu kukisoma kitabu kama kile, Ad-Da'u wad-Dawa. Pale ndani ametaja al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala khulasa nzuri sana ndani na khairi kubwa. Amebainisha yale ambayo yampasa mwenye kuomba dua ayatilie mkazo sana anapomwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya kutaja vile vidhibiti vya dua ambayo Allah huikubalia, akasema hakika dua ambayo ina dhawabit hizi, masharti haya na vizuizi hivi vikaondoka, takriban hairudishwi na Allah subhanahu wa ta'ala. Fakana min an-nushi wal khairi nashru kalamihi ma'a at-ta'liqi alayhi bima yuwaddihu maqasidahu wa yujalli fawaidahu, wa sa'asrudu fi al-bidayati kalamahu tamman. Hapa Sheikh Abdul Razzaq ndio yuanza kusherehesha hivi vidhibiti alivyovitaja Imam Ibn Qayyim rahimahullah. Ni katika kuwatakia watu kheri kueneza maneno haya. Ndio maana tulipoiona maneno kama haya kuna udharura wa watu kufundishwa haya, sababu watu wengine wafikia mahali kwa sababu dua yangu bwana yakubaliwi, na pengine labda kuna sharti fulani limekosekana, pengine labda kuna kizuizi fulani mtu anacho cha mzuia yeye kukubaliwa nini dua yake, hajui. Kwa kuna umuhimu sana. Alafu kitu kingine tukumbushana, suala la dua ni suala muhimu sana sana katika maisha ya Muislamu, ni silaha kubwa sana. Lakini leo wengi katika watu waona kuwa ni wao wakiminyana na nguvu zao ndio yale wanaoyataka watayapata. Asahau kuna kitu chaitwa dua. Mpaka mwisho waweza kumwona mtu ameminyana we, kisha ilobaki dua tu, yani ameweka kitu cha mwisho kabisa, cha mwisho kabisa ndio dua. Tangu na mwanzo pale ilikuwa dua ndio kila kitu, na uendelee hivyo hivyo na mpaka mwisho dua we huwezi kutosheleka kutokamana kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo ni wangapi ambao wakipatikana na matatizo waelekea katika dua? Wangapi? Ukiangalia utakuta sisi tuna matata, tuna matatizo mengi. Suala la dua latakikana watu wakumbushwe sana sana, na wallahi lau kama utakamilisha hivi vidhibiti alivyovitaja Imam Ibn Qayyim rahimahullah, na ukajiepusha na mawani, vizuizi ambavyo vazuia dua yako kukubaliwa, waweza kushangaa, waweza kukubaliwa dua yako mpaka ukiswali wacheka tu, da ile Allah unipa ile yote unipa ile, utacheka mwenyewe. Yani kila unachokiomba wakuta Allah akupa. Kwa nini? Kwa sababu vidhibiti viko, mawani zimeondoka. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala hakurudishi, wallahi alazim atakukubalia dua yani mpaka mwisho wewe. Saad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu arda, mpaka wengine walikuwa wakimuogopa, manake akikuwa piza ya kupata, kwa sababu ni mustajab ad-da'wa. Na hili jambo si hasa kwa Saad bin Abi Waqqas peke yake, la, isipokuwa alijulikana nalo radhiyallahu anhu arda. Lakini Mtume sallam ametufundisha kuwa hivi mkishikamana navyo vidhibiti hivi na vizuizi hivi vikiondoka, basi abshir bil khair, chochote utakachomuomba Allah subhanahu wa ta'ala biidhnillahi ta'ala utakipata. Na kama tulivyotaja, si lazima upate vile vile unavyotaka wewe. Na Mtume sallam pia hili amelieleza kuwa mu'min anapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala, imma Allah atampa kile anachokiomba au atamwekea kile anachokiomba mpaka kesho siku ya kiyama, wakati ahitaji ndiyo ampe, au aweza kumzuilia shari isimpate Ambao lau kama hakuiomba ile dua aliyoiomba ile shari ingempata, Allah akamzuilia. Pia hapa kuna shida nyingine, mtu ataka lazima kile anachokiomba aone kile kile alichokiomba ampata. Na ndio mmoja katika salaf akawa yosema, nikimwomba Allah kisha nisipate kile ninachokiomba nafurahi zaidi kuliko nikipata kile ninachokiomba. Kwa nini wasema hivyo? Akasema kwa sababu kile ninachokiomba mimi ni chaguo langu, lakini Allah asiponipa ni chaguo lake, na chaguo lake ni bora kuliko langu. Kwa bado yuko katika husnu dhanni billah subhanahu wa ta'ala. Na hayo na mengi tutakuja kuyazungumzia. Mimi nitasoma tu sardan maneno ya Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi, kisha sharhi yake tutakuwa tukisoma pole pole. Sasa hii tukianza kusherehesha hapa tutomaliza, ni kama tuisoma risala yote mpaka mwisho, tutasoma tu sardan. Qala al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah, wa idha jama'a ma'a ad-du'a hudur al-qalbi وجمعيته بكليته على المطلوب، وصادف وقتا من أوقات الإجابة الستة، وهي الثلث الأخير من الليل، وعند الأذان، وبين الأذان والإقامة، وأدبار الصلوات المكتوبات، وعند صعود الإمام يوم الجمعة على المنبر حتى تقضى الصلاة من ذلك اليوم، وآخر ساعة بعد العصر. وصادف خشوعا في القلب وانكسارا بين يدي الرب وذلا له وتضرعا ورقة، واستقبل الداعي القبلة وكان على طهارة، ورفع يديه إلى الله، وبدأ بحمد الله والثناء عليه، ثم ثنى بالصلاة على محمد عبده ورسوله، ثم قدم بين يدي حاجته التوبة والاستغفار، ثم دخل على الله وألح عليه في المسألة وتملقه ودعاه رغبة ورهبة، وتوسل إليه بأسمائه وصفاته وتوحيده، وقدم بين يدي دعائه صدقة، فإن هذا الدعاء لا يكاد يرد أبدا، ولا سيما إن صادف الأدعية التي أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أنها مظنة الإجابة أو أنها متضمنة للاسم الأعظم. نهاية إن شاء الله تعالى ndio tutakuwa tukiyasoma kila kikao majlis moja baada ya nyingine insha Allah taala. Al-amr al-awwal mpaka tamalizia Sheikh Abdul Razzaq hafidhahu Allah taala al-amr thalith ashar. Mambo haya 13 yakipatikana kwa mtu katika dua biidhnillah taala, dua yake Allah subhanahu wa ta'ala atamtakabalia. Muhimu sana. Nitasimamia hapa insha Allah. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa.